Sasa hiyo ni nini unafanya?
Hii ni TPF.
Nilikuambia hivi.
Chai PF. Chai Project Fame. Weka chai. Bro, saizi nitaka kuimba wewe ukuwe Judge Ian.
Eh.
Kaa hapa. Chai Project Fame.
Ehe. Sasa.
Ngoja niimbe sasa.
Eh.
Hiyo ni kuunda sauti.
Eh.
Fanya hivi.
Haya. Tuende kazi.
Unanichezea beat.
Wewe. One word. Nonsense.
Uko na ujinga sana, leta chapati.
Jabati wewe ni malenge sana.
Wacha umama. Sasa kila siku actually nitakuwa nafanya Chai Project Fame hapa hivi ndani.
Eh.
Ya kunywa chai.
Sasa shika hivi. Sasa wacha nikuulize. Wewe mbona hukuwa musician?
Niulize.
Juu vitu unaongea siku hizi ati. Lakini wacha sio wewe ulikuwa unaongea.
Mimi naweza kuwa musician.
Ni Nyasore, ni Nyasore, ni bangi.
Unajua hii kuna hii movie inaletwa kwa KTN ya Yesu, The Bible.
Eh. Eh.
Unajua mpaka watu wa River Road wameact movie ya The Bible.
Eh.
Wameact movie ya The Bible ya Yesu.
Eh.
Sasa shida Yesu wa River Road anajipatiza.
Aya, wewe ni mjinga.
Unajua nini?
Eh.
Ati wanataka kupunguza extras.
Oh, wanafanya hivi. Hapo ni kazi ni yako. Huyu ni Kinatongo.
Unajua sasa huwezi mtu wa kubatiza huyo anakata Yesu mwenyewe. Batiza. Alafu mimi nakwambia ni noma.
Wewe saa zingine.
Hata kujisulubisha karibu ajisulubishe, ni vile hawezi jishikilia.
Eh.
We.
Lakini River Road hakuna kitu hawezi fanya.
Uko ndo hata nashuku wao ndo walipeleka ma fake pesa kwa ATM.
Eh, bado nasikia ATM inatoa pesa mbali.
Fake.
Fake.
Fake. Unajua watu wamekuwa wakiamini ATM hapa sana.
Eh, by the way hata ukitoa uhesabu unajuanga ziko sawa.
Watu wanaamini. Unajua hizi ni original.
Eh.
Mpaka mimi sasa hivi ni mahali pa imefika hata nitoe hata kama ni coin nimetoa kwa ATM.
Eh, toa kwanza toa.
Hata kama ni coin lazima niangalie hivi kama ni fake.
Eh. Ah, wewe ATM sasa wewe ni watu wa kutoa pesa hapa kwa street.
Ai.
ATM haitoangi masiringi. Ya kwenu inatoa masiringi.
Sasa hivi kama ATM inaweza toa pesa fake, ni nini ATM haiwezi toa?
Eh.
Utasikia ATM imeanza kutoa mpaka chakula sasa.
Eh.
ATM inatoa pesa fake. Itatoa sasa chakula, unaenda kwa ATM unafinya chapati inatoka chui.
Eh. Unafinya chapati. Sasa penye huyu customer. Eh.
Na mimi nakwambia mpaka hiyo chapati ikitoka kwa ATM mimi nitakuwa naangalia kama ni fake.
Wewe ni malenge wewe.
Unaweza kupata hata ATM imetoa mpaka chapati fake.
Hi.
Mimi nakwambia ATM itatoa chakula.
Eh.
Utapata mpaka ATM za Ukambani zimewekewa mpaka mfereji hapo kando.
Inatoa maji.
Una water inakujia hapo, but ATM isianze kutoa vitu kama hizo juu za Meru zitabomolewa.
Eh, enyewe.
Pata jamaa amengojea hapo nje ya ATM anaigombanisha.
Kwa nini? Mm.
Sasa hii ATM iko na mchezo. Mbona inanitolea suruba moja ya ngisa bandara itoe kangeta? Hii ATM iko na ujinga sana.
Unajua hiyo wewe suruba ni nini kwanza?
Suruba ni okay.
Eh.
Mimi hata mimi sijui ni nini. Wewe unataka kila mtu ajue ati mimi huwa natumia nini?
Wewe oh, enyewe wewe unaonekana.
Enya sore kweli ndi.
Unatumia enya sore. Ekwerende.
Kweli ndi ni nini?
Ekunene ili kunene kabachi. Wewe kuna kuranga vitu mingi sana. Ndio sababu huwezi kuwa mrefu. Eh?
Mimi nakwambia kitu tu moja yenye nilishtuka ni ule ulikuwa unaniambia ati kuna jamaa alijiibia.
Kikuyu ya nyinyi mko na sita ya. Chama mwingine hapa Kikuyu amezika ameenda akakunywa hii nyasore hii labda ni wewe ulimuuzia.
Alifanya nini?
Na wacha niwaambie, ukikunywa nyasore chagua mbegu. Wacha ni bangi, ni Jamaica.
Nyasore ni bangi? Akafanya
Ukikunywa Jamaica tafadhali chagua mbegu. Sasa alikunywa nyasore. Akakunywa na huyo nde hii Kiroro. Eh, akasiba. Kufika huko akachukua gurubaro akaingia kwa nyumba yake. Akabeba bleach. Akabeba redio na television.
Kwa nyumba yake?
Kwake kabisa akavunja mpaka kiburi. Haya, kufika njiani akasema, "Obe, si vitu ni zangu. Kwani nimechibia?"
Akarudi.
Sasa unajua ujinga ni kama angekuwa amejiripoti kwa polisi. Huyo angefungiwa.
Za ujinga ama angerere, unajua bangi ni mbaya, angejipata amejiibia alafu amue saa ajipanisha ajidunge kisu ama ajipige hata ngeta.
Eh. Mm. Haki yenyewe voice.
Ni mbaya sana.
Lakini voice wakikuwa hivyo tutakuwa vizuri. Mwizi anashikwa tu na simu yake, anachibia anakosa kukuibia.
Ni kama ule jamaa mwenye aliiba nini hapa pipeline.
Wewe.
Aliibia Mkamba Mtiso.
Eh?
Motito.
Aliibiwa TV, huyu jamaa akakimbia mbio na TV. Hujaisikia hiyo story?
Sijawahi.
Hiyo story iko mpaka hata kwa internet.
Wewe.
Aliiba nini? Aliibiwa TV, huyo mwizi akakimbia. Mwizi kukimbia, huyu mtiso akamfuata mbio. Akamfuata mbio. Mwizi akadhani ameshikwa, ndiye akaambia huyo mwizi, "Ai, unaniimbia TV alafu unasahau remote. Sika uende na zote."
Wewe ile banki unavuta. Lakini niliona tupunguze wizi, tuanze kuweka CCTV.
Hiyo story si yangu. CCTV.
Kila mahali kabisa.
We, kwanza kama ni CCTV ndio inazuia wizi, wacha ikae.
Mimi hata unajua kuna moja hapa, siwezi kuonyesha kwenye iko.
Unajua hapa hakuna CCTV.
Wenye ulianza kuiba chicheki, ulitaka kuchicheki na 100,000 zangu.
Hapa labda uchore mtu. Sasa niepe na hii gazeti ya Jicheki.
Si ndio?
Hii sina kuomba tu na unanipatia.
Afadhali kwa lakini sasa niliweka CCTV, siku nyingine unaweza kuja vile mandazi.
Siwezi kuibia.
Sasa nilitaka tufanye hivi. Leo tufundishe Kenyan men how to be romantic. Are we romantic or not?
We are romantic.
We are romantic.
We are romantic.
Nipatie ukweli ni gani?
We are very romantic.
Je.
Kama ule msichana mwenye nilikuja jana naye hapa hivi, siluana nilimvurutia kiti, anatoroka ati nadhani nataka kumnasa.
Kuja siku nyingine.
Ati hebu mvurutie kiti. Nilivurutia msichana mwingine kiti hivi, ananiambia ati ninaswa.
Ati ninaswa.
Bala akae ati ninaswa. Wachana hiyo hata si hard. Kuna hizi maviti zenye hizi, kuna mahoteli zenye zimejengwa huku hivi.
Hii unaendaka hapa.
Hapa wachana na hii. Kuna ingine wakati yenye wewe umefunga ama ile wakati yenye umepandisha vitu hapa bei na VAT ya uongo. Naendanga hapa chini. Hiyo hoteli huwezi kuwa romantic, hata heri hii unaweza kuwa. Viti zimedungiliwa huku chini, zimechimbiwa kwa mchanga, utavurutia mtu kiti za ngapi?
Oh, hii hoteli huyu jamaa anamjua.
Sasa unataka kumfanyia sifa mbaya.
Ah, sio mambo.
Ako na customer wengi kukushinda. Mimi hapa mimi ndo nakuokoa usurvive.
Hapo. Ati nani ni survive. Unaona leo nimeuza chapati shilingi 200, chapati ya shilingi 20. Sasa nilikwambia vya romantic sita ni kwamba ni occurrences. Ni occurrences tunaharibia. Sasa kama wewe ni nini? Inaitwa force of gravity. Sasa huyu mwingine is against the force of gravity, you are over.
Ngoja tuone. Ngoja tu tuone kati yangu na wewe nani romantic. Hebu ambia Sofia tu alafu mimi nimwambie.